Mark chapter 4 verse 11, the Bible says, "And he said unto them, unto you it is given to know the mysteries of the kingdom of God, but unto them that are without are these things are done in parables." Hallelujah. Mysteries are keys that Jesus gave to his disciples. Hallelujah. Hakuna mlango wote japo hata kwa mkubwa namna gani, ukiwa na funguo ya sawa utafungua. Bwana asifiwe. Na ningependa uelewe hivi, wale ambao hawako katika ufalme huu, yale mambo ambayo tuyatekeleza hapa huonekana ujinga kwao. Bwana asifiwe. Lakini kwetu sisi kile ambacho tukitekeleza kwa ufahamu kinakuwa mamlaka. Kulingana na Wakorintho wa kwanza 1:27, Bwana anasema ameyafanya mambo duni, mambo ya upumbavu kwa ulimwengu huu kuwa ya nini? Makuu. Bwana asifiwe. Oh, ni mwana Biblia iko hapo. Bwana asifiwe. Ameyafanya yale yawe makuu. Bwana asifiwe. Na kuwafanya wale wenye hekima ulimwengu huu kuwa kama wajinga. Sasa wajiuliza namna gani kuimba sifa ikawa na maana? Haleluya. Kuna maana gani wakati nasema ya kwamba mimi ni mshindi? Kwa ulimwengu asema ni maneno tu haya, siwezi meki, mimi ni mjinga, siwezi. Lakini kwetu kila neno lina mamlaka. Haleluya. Kila tendo tutekeleza la nini? Lina mamlaka. Hata kupiga kelele kumbe kuna mamlaka pia. Bwana asifiwe. Lakini inakupasa ya kwamba ufahamu. Haleluya. Unapofahamu yale mambo ambayo yamekezwa katika ufalme huu kutokana na maandiko, Bwana asifiwe, unatembea na mamlaka yake. Je, tuko pamoja? Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema mambo yaliyo sirini ni ya Mungu Baba, yaliyofunuliwa kwetu ni kwetu sisi na kwa wana wetu. Bwana asifiwe. Sasa yaliyofunuliwa kwetu sisi yanakuwa mamlaka. Haleluya. Na maandiko yanasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa nini? Maarifa. Hosea 6. Bwana asifiwe. 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa maarifa, na sababu umekataa maarifa na ukataa kuwa kuhani kwangu. Haleluya. Sasa ukiyapokea haya maarifa yanakuwa na mamlaka kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Every mystery in the kingdom that you gain mastery of, you have mastery over the issues of life. Bwana asifiwe. Siri moja ni hii, sifa, shukrani. Bwana asifiwe. Mwambie jirani, yapo mamlaka katika sifa na shukrani. Haleluya. Ni wenye kiburi ambao hawana shukrani. Wenye kiburi hawana nini? Hawana shukrani. Ukifikiria vyema utashukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Praise, thanksgiving is one of the vital key we need to engage for out the heavens to release answers to our lives. Hallelujah. 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Maandiko yanasema kwa kila jambo mshukuruni Bwana, kwa kuwa haya ndiyo mapenzi kwake. Bwana asifiwe. In everything give thanks to God. Hebrews chapter 10 verse 36. For ye have need of patience, that after you have done the will of God, you may obtain the promises of God. Tumesema mapenzi ya Bwana ni gani? Ewa. Bwana asifiwe. Si nimesoma sasa hivi 1 Thessalonians 5:18. Mshukuru Bwana kwa kila. Kwa nini? Haya ni mapenzi kwa nani? Waebrania 10:36, mwahitaji uvumilivu ya kwamba baada ya kufanya mapenzi ya Bwana mpoke nini? Ahadi zake. Mapenzi yake ni gani? Asante sana. Haleluya. Mwambie jirani, shukuru kwa kila jambo. Haleluya. Sasa Mungu hawezi kutuambia kwamba tushukuru kwa kila jambo ikiwa anajua kwamba kila kitu kitakuwa nywee. Ni maana ya kwamba kuna wakati utapitia mashaka. Sasa hili ni neno ambalo hatulipendi.
Bwana asifiwe. Yapo majira wewe kama Mkristo utayapitia. Maandiko yanasema ya kwamba wakati wa kuzaa umefika, Ezekiel anaambiwa, lakini nguvu ya kuzaa haipo, ni wakati wa kilio. Haleluya. Mnaniangalia kana kwamba hii sio maandiko ambayo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yapo majira ambayo Bwana anajua utayapitia, lakini katika haya majira yo katika ajenda yake pia ya kwamba haya ipo njia kutokea. Bwana asifiwe. Na siri moja ni hii, kushukuru, thanksgiving. Hallelujah. In everything. Now, anytime you give thanks to God, it's a headache to the enemy. Hakuna mtu ambaye anakutendea mabaya atake ushukuru. Hakuna mtu hushukuru kwa katika mabaya kama hajapokea neno la Mungu. Haleluya. Ikiwa una ufunuo wa neno utacheka katika tabu. Bwana asifiwe. Lakini kama hauna ufunuo wa hiki utalia. Hiyo ndio yatutofautisha wa Kristo. That's what makes the difference between Christians. One will cry in trouble, another one will laugh in the midst of trouble. Why? Because mmoja amepata ufunuo wa maandiko, mwingine hana. Jina la Bwana libarikiwe. Nisaidie jameni kusema amina. Hallelujah. Yes. There are times that will come in your life when your faith will be shaken. Times that will lie to you that God is against you. Times that will make you shed tears. But he says, I know that. Don't let the breaks fool you. Hallelujah. For faithful is he that call you, who also will do it. Hallelujah. 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. Ikiwa Bwana ameahidi, Bwana ataitimiza. Bwana asifiwe. Kama Bwana ameahidi, itafanya nini? Ataitimiza. Ninasema hivi mara nyingi sana, ni vigumu kuwa na imani wakati tabu zinakupata. Ni kweli ama si kweli? Wakati kuna magumu, ni vigumu sana kuwa na imani. Na ni pale ambapo Mungu yataka uwe na imani wakati ule. Haleluya. Majira yale ambayo hukutarajia ya kwamba mambo kama hayo yanaweza kupata. Na kila mtu hapa nikwambie, una majira ambayo lazima ungojee. Haleluya. I've realized that prayer, every prayer has an answer. Haleluya. Na Bwana kanuni yake ni kujibu ndio. Haleluya. Ngojea ama nina mpango mzuri. Haleluya. Sasa hii ngojea na mpango mzuri zaidi ya hiko ndio wengi huanguka. Maana tunataka ya kwamba tukiomba Bwana tekeleza, viwe hapo kwa hapo tayari. Lakini wakati Bwana asema ya kwamba wait, or I have a better plan for you, yale majira ndio ambao wengi hugua. Maana kinachotarajiwa kikikawia, moyo hugua. Na lengo la ibilisi ni kwamba afanye lile neno la Mungu liwe kana kwamba halina mamlaka. Haleluya. Akudanganye ya kwamba sikia, Bwana alisema hivi, lakini mbona wapitia haya? Haleluya. Ukizingatia kule mambo ya kuanguka, ukizingatia yale maumivu, hautaona ahadi za Mungu. Tuko pamoja? If you focus on the breaks, if you focus on them, you will forget the promises of God. Haleluya. Paulo na Sila walipoingia pale jela, ni mahali ambapo ni watumishi wa Bwana walichapwa mwanzo viboko vizuri sana. Wanasema mtumishi wa Bwana na vikiwa hivyo, Bwana nakuachia kazi yako. Hapana. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema walitandikwa viboko na wakarushwa pale ndani. Halafu cha kunishangaza ni hivi, usiku wa manane ulipofika, maandiko yanasema Paulo na Sila wakasifu pale ndani. Haleluya. Fikiria sasa, jamaa wanasifu katikati ya taabu. Unahitaji ufunuo kwa Bwana. Haleluya. Hakuna mtu ambaye husifu wakati wa shida. You dukunyula that person, yeye anasema tu Bwana apewe sifa. Ni Bwana wapata ufunuo wapi? Sasa jamaa wanasifu. Now listen, the Bible says the prisoners heard them. It was very important. Hallelujah. You cannot